Yes, ebana, inakuwaje timu ya watu wangu wa power? Mimi naitwa Shaks na mimi ndo mwalimu ninayekufunzaga mambo ambayo wewe unayafahamu. Hii ni Brand Africa Media, lakini kwa ushirikiano na Iyano TV pamoja na Van TV Media. Sasa karibu sana tukupe za ndani kutoka jijini Nairobi. Siku za hivi karibuni, kama wewe ni mfuatiliaji wa mwanamuziki kutoka nchini Tanzania, Rayvanny, utagundua kwamba amekuwa sana anapost picha kwenye mitandao yake ya kijamii, hususan ule mtandao wa Instagram, akiwa ameshikilia tuzo tano ambazo amezishinda pale jijini Nairobi. Lakini baadhi ya watu ambao walikuwepo kwenye ile tamasha la zile tuzo walikuwa na mambo mengi sana ya kusema na maswali mengi sana ya kuuliza ambayo bado majibu yake hatujapata. Sasa ili kupata yale majibu zaidi, imebidi tumtafute jamaa ambaye kwa siku za hivi karibuni sana amekuwa na uponza sana mziki wa Kenya na kuusifia mziki wa Tanzania. Hatujui ana yapi ya kusema, lakini niruhusu nimkaribishe Daktari Marshpool mwenyewe. Bana, inakuwaje?
Shwari kabisa mzee baba.
Safi, karibu sana Mombasa mwanzo.
Nashukuru manze, I feel like weather is cool and hot.
Aha, nini kimekuleta na Mombasa?
Alhamdulillah. Mombasa nimekuja kwa ajili ya events Le Grand.
Aha.
Ya nimekuja kwa ajili ya show.
Sasa tu kwa haraka tu twende kwenye swala zima tamasha ambazo zimefanyika Nairobi. Rayvanny akashinda tuzo tano. Wewe ulikuwepo pale na wewe umekuwa sana unamsifia Rayvanny na kusema kwamba Rayvanny anafanya vizuri zaidi kuhusiana na kwenye tasnia ya mziki ukilinganisha na wasanii wa Kenya. Wewe mwenyewe maoni yako kuhusiana na zile tuzo ilikuwa gani?
Maoni zangu, hizo tunzo si za halali. That's not a good organization. Rayvanny alishinda tunzo tano, wewe uliziona wapi? Si uliona tu ameshazipost kwenye mitandao ya kijamii dogo. Mbona nyie hampendi kufunguka macho? Nyie wanahabari, mbona hampendi kufuatilia vitu? Unajua kuna vitu nyingine nyie wanahabari inabidi mnavifuatilia kwa undani. Wewe umeona tu tunzo, ulimuona kwenye jukwaa akipewa tunzo?
Sijui kumuona kwenye jukwaa lakini nilimuona kwenye red carpet.
Sasa Rayvanny, wacha nikwambie kitu kimoja. Rayvanny ni mtu ambaye ni mtoto ambaye ni mpumbavu sana. Kitu ya kwanza, na Rayvanny ni shambani Kenya. Ni shambani kabisa kwa sababu alidadilisha, na hiyo organization ambayo ilipanga hiyo award ni organization ambayo imechanganyikiwa pia. Wewe ulisikia lini msanii anapewa tunzo kwa red carpet? Shehe, ulisikia lini msanii anapewa tunzo kwa red carpet? Leo hii msanii hata alikuwa amekataa. Nikienda pale Rayvanny alikuja na gari yake, alikuja na amehaya gari ya white pale, amekuja nayo. Namwambia dogo, vipi twende upewe tunzo, hataki kupanda juu ya stage. Na tuna wasanii wakubwa bro.
Sasa wewe unahisi kwa nini
Hakuna cha kuhisi dogo, nakwambia tuna wasanii wakubwa dogo. Hakuna cha kuhisi nakwambia.
Sasa ndio nakuuliza wewe unahisi ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye akakosa kwenda kuchukua?
Sikiza nakwambia kijana. Unajua wewe nyie wanahabari hampendi kufuatilia vitu, ndio nakwambia hivi. Yeye kutokupanda kwenye jukwaa ana mambo yake. Labda hakufanya mazagazaga yake akitoka kule. Hakupanda kwenye jukwaa, na tulikuwa na wasanii wenye ni wakongwe. Before Rayvanny aanze mziki bana. Jua Kali alikuwa ameanza mziki. Rayvanny tulikuwa tunamjua ni nani? Rayvanny hakuwa ametafutwa. Ushasikia dogo?
Nimekuelewa.
Jua Kali akianza kupiga mziki, Rayvanny bado hajui mziki ni nini. Leo Jua Kali anasimama kwenye jukwaa anapewa award. Octopizzo ni msanii mkubwa, huwezi mlinganisha na Rayvanny, mtoto mpumbavu huyu anatoka sijui wapi. Huyu ni Mkuria, ule mtoto ni Mkuria. Huwezi mlinganisha na yeye. Nasikia wanasema ni Mjaluo anatoka Bondo. Rayvanny hawezi kuwa Mjaluo wa kutoka Bondo. Sio nakwambia hiyo award ambayo Rayvanny alipewa, hiyo award si halali kwa sababu huwezi pelewa award kwenye red carpet bro. Lazima upande kwenye jukwaa, wasanii wote walipanda kwenye jukwaa. Ikawaje leo Rayvanny yeye anapewa award? Ai, kwa red carpet bro, inauma. Inakera. Tulikuwa kule na Daudi, na Daudi ndiye alitakana ampe award. Amu award, si Rayvanny aje award. Unaona hiyo upumbavu? Alafu hiyo na Tanzania yazara za kwenye malazi, alafu hiyo tu post ya pale, hiyo post Michael Jackson, hiyo post nani, hiyo post nani, waweka zile ma award pale. Huyo mtoto ni mpumbavu sana. Wale wasanii wakubwa wanapanda juu ya stage, wanachukua award, yeye anachukulia award kwa red carpet. Upumbavu shehe.
Lakini wenye ambao walipanga kidogo tumalize, wale organizers wa ile event, wewe unahisi kwamba wanahisi kama wamedhalilishwa na ile swala?
Sikiza, mimi kwanza ile iliwadhalilisha sana mashabiki kwanza. Lilianza kwa mashabiki kwa sababu unapewa award na unatoka na award. Unajua, sikiza, mtu ambaye anapewa award ni mtu ambaye ako discipline, kazi zake zinaonekana. Wewe jiulize, kwani Octopizzo ni mpumbavu hakuwa na kazi za kufanya ili apande kwenye stage apewe award? Iweje Rayvanny akose kupanda kwenye stage? Rayvanny ni mtoto mjinga sana.
Kwa sababu hata baada ya kuichukua zile award hakupata nafasi ya kuzungumza na wanahabari.
Sasa si ni kutuonesha ati yeye ni star. Tulikuwa na kina Meja pale walikaa wakachili na watu, kwa sababu kwenye hiyo award kuwa na mtoto mdogo, kila mtu alikuwa ni star, anapiga star wenzake star, na nakwambia ule mtoto akizidi hivyo ataenda. Ndio acha nikwambie, Harmonize hata jukwaa liwe vipi anapanda juu anachukua award. Diamond anapanda juu anachukua award. Leo hii yeye anatuletea ustaa anachukulia award kwa red carpet, ndugu yangu.
Lakini mwanao unafaa kuwa unamtetea.
Mimi si mwanao, ule mtoto mpumbavu sana. Ule mimi siwezi mkubalia kama mwanangu.
Ana ustar, ni international artist.
Rayvanny si international. Rayvanny hawezi kuwa international. International gani? Kwenda Dubai. Wanaenda Dubai na China, si waenda Europe. Wanaenda Dubai na China. Kama yeye ni international, aende Europe ajaze show. Rayvanny hawezi kitu. Rayvanny mtoto, wacha nikwambie, Octo akitoka saa hii hapa aende Europe anajaza. Khaligraph anajaza, Otile anajaza. Wewe unaona Inda mwenyewe anaenda Dubai anajaza wazungu tupu. Na ni show ya Kijaluo utaniambia nini wewe?
Njoo tumalize. Njoo tumalize. Hasira zimekupanda. Sasa wewe sijui wewe umekrosiana wapi na Rayvanny kwa sababu
Kitu ambacho kinaniuma ni kuwa kwa nini hakupanda juu ya jukwaa apewe award, ndugu yangu? Unajua ni kitu ambacho kinakera. Wewe kama msanii inabidi upande. Alafu itakana unyimie online media unawapuzia nini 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 nini, alafu unazishika hivi award bro. Angalia watu wenye ni wako famous wameshika award, wamekuwa proud. Award unapiga naye juu ya jukwaa bro, umezishika hivi, video inatembea. Angalia yeye ana video moja yenye amepanda juu ya jukwaa amepewa award. Lakini sasa tukienda saa hii Octopizzo unaona yake, Khaligraph alichukuliwa. Aya, ukiangalia nani Jua Kali mwenyewe alipanda juu ya stage akachukua award yake, video zikawa. Rayvanny ni mapicha za red carpet bro.
Hata hivyo nimemfuatilia sana kwenye mitandao, zile award amezipost lakini hajaweka caption ya kuonyesha kwamba amezishinda wapi na ni lini.
Ameshinda. Si unaona hajaonyesha ameshinda wapi kwa sababu ule mtoto ni mpumbavu. Alafu nakwambia organization kama hizo za kutengeneza award ni organization ambazo zinabidi zipigwe kofi kudadenki.
Bana, tukibakia pale pale hapo hapo kwa hizo awards. Tumeweza kumwona Octopizzo pale aliweza kupewa ile award pale, lakini mashabiki wake waliweza kusema kwamba Octopizzo hakufaa ile award, wangepea Khaligraph. Una maoni gani?
Khaligraph alipata award, Octopizzo alipata award, wote wamepata award, wote wameahidiwa. Octopizzo kwa kazi anafanya anapewa award, Khaligraph kwa kazi anafanya anapewa award, wote wanastahili kwa sababu wako discipline. Unaona wasanii wa Kenya wana discipline, wachana wasanii wa Tanzania wakina Rayvanny. Rayvanny ana si msanii mwenye unaweza shabikia ndugu yangu. Unajiongeza tu pressure. Ni kama ushabikie Manchester United, unaweka tu pressure kwa damu.
Right, asante sana. Thank you so much. Anaitwa Marshpool. Yaani hii ni tuzo ambazo zilikuwa zimezua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Rayvanny kushuka na kuchukua award akiwa kwenye red carpet, hakupata hata nafasi ya kupanda kwenye stage. Na hayo ndo maoni ambayo Marshpool alikuwa nayo kusema. Mimi naitwa Sharks, tuonane